Aina ya mwanamke kama Poshy ni mwanamke ambaye mchangamfu, tunaweza tukasema kachangamka.
Kachangamka.
Na kwa namna ile mimi sidhani kama Seven anatakiwa alalamike. Na Seven naye kachangamka, habari zake zote ninazo.
We.
Kwa hiyo mimi nadhani ni dunia inakwenda ikizunguka, hapana shaka. Kwa hiyo akae kwa kutulia. Leo yuko na huyu, juzi alikuwa na yeye. Ndio.
Una habari nyingi za DJ Seven.
Nazo.
Za ndani kabisa hizi.
Sala sala huko mwenyewe ana vidada dada.
We. Sala sala.
Ana dada mmoja hivi DJ ana mahusiano naye.
We.
Tena kuna siku bado kidogo niitwe nikamrecord, lakini nikasema tena kuna siku bado kidogo niitwe nikamrecord, lakini nikasema
We.
Unafuatilia PTV Tanzania.
na sasa nipo tayari kuonyesha studio yetu namba 1 ambayo kazi yake kutengeneza vipindi. Though tunamshukuru sana Mungu, kile ambacho tumekipanga Mungu ametusaidia kimekuwa. Karibu sana, Happy New Year. Jamani, karibuni sana. Yeah. Though hapa nitakuwa, hizi ni kwa ajili ya wale waandishi wa habari wa mikoani. Jamani, nimejipanga mpaka nimejipanga tena. Na nyinginezo. Zipo nyingi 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 kwa ajili ya waandishi wa habari wa mikoani, reporters. Pia naomba niwakaribishe waandishi wa habari wenzangu. Hii ni studio ambayo kiukweli kwa kuitumia mimi mwenyewe peke yangu sio ungwana. Nawakaribisha kama mna jambo lenu, na namuomba mmoja nimlishe keki. Nikimaanisha ukarimu. Aje, njoo Mama Samia huyo. Mama Samia huyo, nimemuona Mama Samia. Wako wawili? Aya, wow. Karibu sana my studios. Wow. Wow. Karibuni sana my studios. Karibuni sana. Haya, na mkaka mwakilishi mmoja. Karibu. Karibu. Jamani, kwa hiyo kwani ukiwa eti wewe Msukuma? Jamani, karibuni sana. Hapa ndio My Studios ya My TV na mengineyo. Tunatengeneza, tunapika, tunakwambia the home of good ideas. Yes, karibuni sana. Basi nisiwachoshe, karibuni chakula hivyo. Twendeni nikawaandalilie.
Kwanza hongera sana.
Ni kwa mipango ya Mungu, lakini pia Mungu anakupa kwa wakati ule anaotaka yeye. Nimejipanga kwa muda mrefu sana. Kwa mfano hii studio nimeijenga kidogo kidogo kwa takriban miezi 8. Hakuna kitu rahisi. Miezi 8 mpaka 9 kama sikosei. Nimejenga kidogo kidogo kimya kimya mpaka nimefikia hapa. Kuna watu wengi nawashukuru sana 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 mpaka kunifikisha hapa. Lakini pia mbali ya yote namshukuru Mungu, nawashukuru wanahabari wenzangu, hamboi hamkeri.
Changamoto zimekuwa nyingi sana. Wapo wengi ambao mlianza nao harakati kama hizi, lakini hawajafika kama hapo ulipofika wewe.
Ndiyo.
Unadhani mambo gani ambayo makubwa yanachangia wengine kutokufika kama hapa?
Ni kuhakikisha moyoni kwako unataka nini. Usiumbishwe na mtu yoyote. We panga wewe, moyoni kwangu mimi nataka kitu fulani, basi inatosha. Ukiamua wewe, hakuna mtu mwingine ambaye atakuzuia. Na usidhani kwamba mpaka jambo fulani litimie basi wewe na mamilioni. Imagine mimi nimejenga kwa miezi 8 au 9 hiki studio. Lakini nimejipanga, nimejipanga, nimejipanga. Hivyo.
Okay, sasa hivi media zimekuwa nyingi kweli kweli, online TV ziko nyingi, public ziko nyingi.
Sana. Ndio.
Umejipangaje ili kuleta ushindani?
Juhudi, bidii, ubunifu ninao, lakini sijajipanga kushindana na mtu.
Nimejipanga kufanya ile kazi ambayo nina ujuzi nayo na niko tayari kushirikiana na wenzangu kwa wakati wowote ule. Ndio.
Okay. Sawa. Cameraman umetangaza kwamba mshahara wake ni milioni 7. Wengi hawaamini huo mshahara ambao umetamka wewe, na wanasema labda umeamua tu kumpromote ama ni kiki.
Ndio. Ndio.
Hii imekaaje?
Inategemea anafanya vitu aina ngapi. Ya kijana Ismail Suma almaarufu kama Bambucha, he's very talented. Anafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo vile vitu anavyovifanya ndivyo vimempelekea apate mshahara mkubwa. Mi nadhani ifike wakati igeuke kuwa chachu. Kila mtu afanye kwa bidii ili apate mkataba mnono kama alivyopata Suma. Ya, hakuna kinachoshindikana. Ndio.
Unazingatia nini wewe pale unapoamua kumpa mtu kazi?
Quality ya kazi. Ehe, na jinsi anavyo i-deliver kwa wakati. That's it.
Sawa.
Ndio.
Tuzungumze jambo hili ambalo kidogo sasa hivi limetake headline. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
Ndio.
DJ7 ambaye alikuwa DJ wa mwanamuziki Harmonize anazungumza kwamba marafiki wanafiki, unaweza ukawa naye hivi na hivi, kumbe anamtaka mkeo.
Ndio.
Na hii imekaaje na ulivyoona DJ7 analalamika mambo ya kuchukulia mke wake hivi na hivi, hii imekaaje na ulionaje?
Aina ya mwanamke kama Poshi ni mwanamke ambaye mchangamfu, tunaweza tukasema.
Akachangamka.
Kachangamka. Na kwa namna ile mimi sidhani kama Seven anatakiwa alalamike. Na Seven naye kachangamka, habari zake zote ninazo.
We.
Kwa hiyo mimi nadhani ni dunia inakwenda ikizunguka, hapana shaka. Kwa hiyo akae kwa kutulia. Leo yuko na huyu, juzi alikuwa na yeye. Ndio.
Una habari nyingi za DJ7.
Nazo.
Za ndani kabisa hizi.
Sala sala huko mwenyewe ana vidada dada.
We. Sala.
Ana dada mmoja hivi DJ ana mahusiano naye.
We.
Tena kuna siku bado kidogo niitwe nikamrekodi, lakini nikasema mwache tu.
Okay. Ni kweli kwamba Harmonize kamnyang'anya DJ7 demu wake?
Alikuwa na Nigeria wakashindwana, akawa na yule kaka wakashindwana, mara juzi kati na yuko na Vunja na wanaelekea kushindwana, kwa hiyo yani wala.
Kwa hiyo Posh Queen alikuwa mpaka kwa Vunja.
Mchangamfu yupo mpaka sasa hivi kwa Vunja.
Sawa. Lakini wengi wamemlaumu na kumtupia maneno DJ7 kwamba aache kulalamika, Posh Queen sio level zake. Hii ni kweli kiasi gani?
Mapenzi hayana level. Ukizungumzia mapenzi ni mapenzi, hayana level. Chochote au lolote linaweza likatokea. Yeah.
Kuna mapenzi pale ama kuna kitu kingine ambacho kinakuja?
Lakini Harmonize anapendaga wadada wenye shehe. Kwa hiyo we never know. Mpango.
Unafuatilia PTV Tanzania